Hii ni Mtoro TV.
يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. ويقول تعالى: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما من يوم أكثر أن يعتق الله فيه عبيدا من النار من يوم عرفة، إنه ليدنو ثم يباهي بهم الملائكة فيقول: ما أراد هؤلاء؟ رواه مسلم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما، والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة، متفق عليه. ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. Enyi ndugu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na maghfira Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika leo ni siku adhimu ya Jumaa, wa yawm al-Jumaa hiya idun saghirun lilmuslimin, lakinna nakhtalifu fi hadha al-yawm, laqad dakhala alaina wa ahalla alaina fima yakhussuhum haulai al-hujjaj يوم الأول من ذي الحج، أما نحن ما زلنا في 29 من ذي القعدة، فأيهما وكلهما نحن في شهور الحرم من أشهر الحرم التي حرم الله سبحانه وتعالى فيها المعاصي، حرم القتال فيها، وضاعف فيها الأجر، وضاعف فيها الإثم. Ndugu Waislamu, tupo katika miezi mitukufu, katika miezi mitukufu minne, mitatu ambayo inafuatizana na mmoja ambao uko peke yake baina ya Jumaa na Ithania wa Shaaban, nao ni mwezi mtukufu wa Rajab. Lakini tuko katika Dhulqaada ambayo kwa sisi hapa nyumbani ni 9 wa 20. Kwa maana hiyo leo tutaangalia mwezi, lakini wenzetu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa neema ya kiafya na uwezo wa kimali kwenda kutekeleza ile nguzo ya Kiislamu ambayo ni wajibu kwa sisi Waislamu, akiwa mwanamume na mwanamke, alikuwa bale na mwenye akili timamu. Haya masharti yakisha kutekelezwa, basi ni wajibu kwao wao leo kwa mahujaji ni tarehe ya kwanza ya Dhulhijja. Kwa hivyo wameshaingia na wamebakisha siku zao 8 kuanzia leo ili waende wakatekeleze ile nguzo ya wajibu na ya lazima katika nguzo za Kiislamu tano ambayo lazima tutekeleze, lakini Mwenyezi Mungu ametuwekea masharti ndani yake. Kwa hivyo tusitokee kuja kuikhtilafiana kwa sababu za tarehe. Maana jana tu napigiwa simu, natumia message, "Shehe, tuanze kufunga leo, Dhulhijja imeingia au haijaingia?" Nikamwambia, "Kwani wewe uko wapi?" "Mimi niko Tanzania." Basi fuata ulipo na wala usifuate ulipokuwa huko. Hizi ikhtilafati ndizo zinaleta matatizo hasa kwa Waislamu ambao hawana fikhi katika dini. Kwa hivyo leo hata kama ukifunga wewe Katika siku ambayo inajuzu ni katika Dhulqaada, lakini inatakiwa kama tunafunga Ijumaa, ikiwa ni katika funga za sunna, basi tanguliza funga kabla yako, kwa sababu yukrahu siyamu yaumul jumaa, ni makruhu kufunga katika siku ya Juma, lakini zikiwa ni siku mubaraka alayhi, zikiwa ni siku ambazo tukufu, basi la yukrahu fihi. Lakini kwa sisi kama mtu amefunga, basi alikuwa afunge na jana ile ya sunna, kwa sababu sisi haijatuingia bado Dhulhajja. Waliofaridhishiwa sote ni Waislamu, waliobahatika washakwenda na bado wanakwenda kuifanya hii ibada tukufu. Nini? Lakini tumetanguliza aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo anasema atakayekwenda kuhiji basi pia hakufanya machafu katika ile hija yake na wala hakuchafua kwa matusi na mambo mengine yaliokuwa hayana maana, basi atarejea kutoka katika ile ibada ya hija. Kurejea kwao ni sawa kwamba amezaliwa siku ile ile, kwamba la dhamba la, hana dhambi yoyote, kwamba Mwenyezi Mungu yaghfir la. Lakini ni masharti kwamba amejizatiti na kuitekeleza ile ibada ya hija katika hali ambayo hatofanya machafu, yani machafu ya kizinaa na mengineyo, na pia hatakuwa ni kazi yake kusema matusi na kuumizi watu. Hilo ndio sharti la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliliweka katika hii ibada ya hija. Lakini tunakuja sisi ambao hatukubahatika kwenda, nini tunatakiwa tufanye katika hizi siku 10? Masahaba ridwanuhum alaihim, Mwenyezi Mungu awe radhi nao, qalu kunna nu'azzimu thalatha al-ashr, wanasema tulikuwa tunazitukuza masiku 10 10 matatu. Ukiuliza Waislamu hawaelewi siku 10, ashara al-awakhir min shahr Ramadhani mubarak, katika masiku 10 ya mwanzo matukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitusisitiza tushikamane nayo na tushikamane na ibada na tujitahidi zile siku 10 za mwisho mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivi ndio masahaba walikuwa wanahimizana. Wa ashru thani, na kundi la pili la masiku 10 hiya awakhir al-ashr min Dhul-Hajj, ni masiku 10 ya mwanzo ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja ambayo tutakuja kuyaanza probably inshallah sisi itakuwa kesho. Madam umeandama sehemu nyingine, basi leo mwezi utakuwa ushakuwa mkubwa, inakuwa ni rahisi kuonekana. Kwa hivyo yule ambaye anataka kujitahidi kuanza funga na kupata zile fadhila na ujira, basi anuie na ajitahidi kwa hilo bado tutalizungumzia. Kwa hivyo hili masahaba walikuwa wakijitahidi katika ashru, katika mafungu 10 ya matatu ya siku 10 10, ashru awail min Dhulhijja, na mafungu 10 mengine ya kwake masiku 10 baada mwezi huu wa Dhulhijja ambao tutamaliza mwaka wa Kiislamu, unakuja Muharram. Katika Muharram kuna pia ashara al-awakhir, masahaba walikuwa wakiadhimisha kwa sababu ndani yake kuna siku ya Ashura katika Muharram. Na hizi kwa nini zikawa tukufu? Ndani ya hizi siku 10 za Dhulhajj tuna ndani yake yaumu Arafa. Nini fadhila hii siku? Allah Allah ayuha almuslimun, msikose hii siku hawa kama mtaikosa siku nyingine, illa idha kana fi darurati sihia au safar au ghaira, isipokuwa mtu ambaye atakuwa katika siku ya Arafa anaumwa, basi asilazimishe kufunga, atapata zile ujira ikiwa nia yake na akaifanya ile siku pia kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanya ibada nyingine kwa wakati wake, basi atakwemo. Haya ndiyo masiku 10 masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wakijitahidi nayo. Kwa hivyo tunayo mawili yanakuja, moja tumelimaliza la Ramadhani, hili linaanza la kesho inshallah, wengine lishaanza leo. Lakini tuliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema bismillahir rahmanir rahim wal fajr wa layalin ashr.
Abdullah ibn Abbas turjumanu Quran, sahaba huyu ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwombea dua na ndio akawa rejeo la masahaba katika kutafsiri Quran Karim. Abdullah ibn Abbas akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusudia katika walayali al-ashr ni masiku 10 ya mwanzo ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Yameshatajwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza katika siku hizi tufunge. Kwa hivyo nini tutafanya katika masiku haya 10? Watu wanakimbilia kufunga tu, wanasahau kwamba si kufunga peke yake, kuna mambo mengi ambayo yanatakiwa kufanya. Labda nianze la mwanzo, wasema al-awwalan at-taubata wal-istighfar. Kwa nini katika haya masiku 10 ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa ujira, na katika huu mwezi atakuwa anatuzidishia thawabu? Ikiitwa thawabu moja ni ashri amthaliha, itakuwa bi 20 amthaliha, kwa sababu ni katika siku tukufu inayofanya mambo mazuri. At-tauba wal istighfar, tukithirishe katika kutubia na kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man minna la yakhta, nani katika sisi alikuwa hakosei katika hii dunia? Kullu ibnu adam khata wa khayru al-khata'ina at-tawwabun. Wanadamu wote, sons of Adam are sinners and the best among them those are quick to repent. Wote watoto wa Adam alayhi salam ni wenye kufanya madhambi. Dhambi kubwa alianza watoto wake wa mwanzo walipomuua mwenzake, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuletea mwongozo. Katika kila kaumu kuna mwongozo wake, na katika kaumu yetu ni mwongozo wetu Qur'ani ambayo imeshushiwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunakosea, lakini waliokuwa bora kati yetu ni kukosea ni kufanya tauba, istighfar na kujuta katika madhambi ambayo tunayafanya. Lakini kama nilivyozungumzia kwamba sasa tunakithirisha madhambi, tuna madhambi tunaona madogo sana. Naomba watu bila Uislamu wayaache, sio kwa sababu ya maisha. Tumekithirisha katika kufanya beti. Waislamu wanapoteza pesa zao kuingia katika mali ya haramu, kwenda kufanya beti katika mambo ya sports au mambo ya biashara yoyote. Mpaka mitandao sasa hivi imekithiri, ukifungua tu inakuja tangazo la kubeti. Kilichokunisikitisha zaidi kwamba unakuta watoto wa Kiislamu hususan wanatumiwa wanawake tena na hijabu zao, maana kila ukiona katika matangazo ya riba na mambo machafu machafu ya kumtoa Muislamu katika maadili yake, anatumiwa Muislamu maskini hajui, watoto wanatumiwa katika kutangaza riba, wengine wanatumiwa katika kutangaza pombe. Haya ni madhambi ambayo ukiyaona na ni madogo madogo, ihdhar anhu, kuwa na hadhari nayo, lianna asaghaira dhunub, kwa sababu madhambi madogo madogo yanachumachuma inna alkabaira min mustasghari sharari, hakika dhambi linapokuja kubwa sana likawa katika madhambi makubwa, hayo hayo madogo yanakusanya kusanya. Kwa hiyo tutubie hilo suala. Tuna Waislamu bado wanakwenda katika mabaa, wengine kwa kisingizio wanakwenda kuangalia mipira au boxing, lakini once wakati unakaa katika ile baa, hata kama hunywi wewe kinywaji, ujue tashhadu zur, unashuhudia machafu, na laana ikija haitamchagua yule ambaye saleh mwenye kumcha Mwenyezi Mungu au sote umekaa nao, fa anta minhu wa satu'adhab, utakuwa pamoja nao na utaadhibika. Tujiepushe hayo ndugu zangu Waislamu, na hasa katika hizi siku 10 zinakuja, misikiti iko wazi kabisa mpaka saa 4 za usiku. Mashallah, Zanzibar msikiti wetu kumaliza isha tu hachelewi kushafungwa. Wewe mnakuwa neema hapa, msikiti unaachwa mpaka saa 4 za usiku, alafu hakuna mtu. Basi ndio mpaka saa 4 za usiku huu msikiti ujae kufanya istighfar, someni Qur'ani sana. Kwa sababu gani? Tuadhimishe hizi siku, tuzitumie, kwa sababu hatuna uhai ambao tutakuwa tunaudhani katika mikono yetu kwamba mimi nitaishi.
Nani anakuambia kwamba kesho hii wewe utakuwa mzima? Huwezi kujua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua. Na ikifika wakati wa kufa utakufa tu. Wangapi leo tumeamka tumesikia vifo vyao? Wangapi jana tumeamka tumesikia vifo vyao? Wangapi baada salatu Juma utasikia kuna msiba? Fahajji, fanya haraka bitaubati nasuha wal istighfar, kwa kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanya toba. Jambo la pili ambalo tunatakiwa tulifanya katika hizi siku, al-insafu anishari wal adfar. Hii ni sunna na sio kwamba tunakusanya katika hadithi moja kuhusu yule ambaye atanuia anayetaka kuchinja. Anayetaka kuchinja basi akishakufikia mwezi umeandama tu, basi anuie kwa kuchinja. Kuna hadithi imekuja Maimuna radhiallahu anha, lakini haikumaliza. Lakini hadithi ya Aisha ikasema kana Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqlibu al-adfar wa yahliqu sha'ra fi wa huwa khayru muhrim. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine alikuwa akikata kucha zake na akinyoa nywele zake akipunguza, akiwa katika hizi siku ambazo na siku 10 na akichinja. Kwa hivyo atawfiq baina al-hadithain, kuweka muwafaka hadithi, maulama wanasema kwamba hadithi ya Maimuna ya kwamba mtu atapata dhambi au haikukubaliwa udhiya yake ikiwa amenuia kisha akaja akakata nywele au akanyoa kwenye mwili wake au akakata kucha, sio sahihi. Iliyo sahihi kwamba inakuwa ni makruh, kwa sababu ni sunna kubwa kuacha ili iwe kama muhrim, na ile siku ambayo ya Eid baada salatul Eid, basi wewe utakuwa kuchinja kile kichinjo chako, kisha ndio ukakate nywele na ukakate kucha zako. Lakini ikiwa mtu atakuwa amekata katika hizi siku, fala ba'sa bihi wala yuhramu alayhi. Jambo la tatu ambalo nazungumza katika hizi as-sawm, hapa kwa mwenye kuweza, hajalazimishwa mtu afunge, hasa wale wagonjwa, msilazimishe. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Mwenyezi Mungu hakalifishi nafsi, ni sunna. Na sunna mara tumeambiwa kwamba hizi siku ni tukufu, kama huwezi kufunga wewe mgonjwa, basi soma Qur'ani, fanya istighfar. Na jambo muhimu sana ambalo linatakiwa katika hizi siku, antuwadhiba biamthali ma amkana ala salati aljamaa bisalawati alkhams almafruḍa, uwe ni mwenye kufuatiliza katika sala ya jamaa, kuisha sala ya jamaa, wa hasa salat alfajr wa salat alasr, salat alfajr wa salat alasr wa salat alisha. Zimesisitiza sana hivi lianna Rasul sallallahu alayhi wasallam qala laysa afdalu min salati almunafiqina min salati alfajr wa salati alisha. Mashallah, hapa Ijumaa ukiangalia kumejaa mpaka juu kumejaa, njoo salatu alfajr hapa. Najua sikuja hapa mswala msikiti huu salatu alfajr, lakini wengine mashehe wanajua wenyewe hapa. Sijui kama tunafika mstari wa tatu, mimi sijui, nyinyi mnajua wenyewe. Lakini msikiti unakwenda huko, yaani ukiangalia dhuhuri, mashallah, safu nne tano, lakini njoo pale salatul fajr, basi kama msikiti mdogo utapata safu mbili, kama mrefu kama huu ndio pengine hata haukamiliki kule. Tumehadharishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba nyoyo zetu zina unafiki ikiwa hatuhudhurii salatul jamaa. Na ukija salatul isha, mashallah, wanakuja, lakini pia watu wanashughulishwa na mambo mengine, wakati maliza makazi yao, angalau ukapate salatul jamaa ili upate fadhila ya salatul jamaa. Salatul jamaa ahsanu min salatul fard bi 27 daraja, daraja 27 unapewa ukiswali jamaa. Hapo umekuja kutekeleza faridha ya salatu jumaa na unapewa ujira wa salatu jamaa. Mambo mawili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupenda. Basi katika hizi masiku 10 na hasa yataanza katika weekend, watu wengi haende makazini, basi tukithirishe na tukae tufanye ibada na tufunge waliokuwa na uwezo wa kufunga, kwa sababu kuna fadhila ndani ya hii siku. Katika masiku 10 kuna siku moja ambayo itakuwa ni yaumu Arafa. Hapa kidogo nataka kuzungumzia ambayo kutakuwa ni mkanganyo kwa watu wengine Waislamu wafate wapo. Leo ni Dhulhijja ya kwanza Saudi Arabia. Hii ina warufu wao na mahujaji, sisi ni 9-20. Itakapofika Jumamosi inayokuja inshallah itakuwa ni kisimamo cha Arafa, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema alhajju Arafa. Watu wanakanganya, Mtume kasema hivi, inakuwaje sisi hii siku leo tunafunga lakini haitwi Arafa? At-tawfiq bainahuma, kilichokuwa ni bora na muhimu ni kwamba kila mmoja na mamlaka yake, na wakati huo kulikuwa hakuna internet wala teknolojia, na wala kuwa hawafikiani katika mapale, katika macheo na marejeo. Unaweza kuta kule kule Yaman wao mbali, Omani mbali, na kule sehemu nyingine mbali. Hii inakuwa alhajju Arafa wa mahujaji, ili ibada ya yule hujaji itakabaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima akasimame katika mlima Arafa au chini yake mipaka iliyopewa, na asiposimama na akafanya hivyo, fala hajja la, hana hija, atakayechelewa mpaka jua lishachomoza, ni jua lishachwea, lishaondoka, akaja asimame Arafa, hana hija, atatakiwa arejee, achinje na arejee mwaka ujao. Sasa hii hadithi hasa maulama jumla inawahusu mahujaji, lakini ikiwa sasa hivi kutokana na teknolojia watu wanakuwa wanakanganyika Waislamu, suluhisho ni nini? Wewe itakuwa kwa kweli siku ya 8 funga, na ikija siku ya 9 tunaamua kwamba kwa wao kwa yaumun nahr. Yaumun nahr maana siku ya kuchinja, yaumul farah wal akl washurb ni siku ya kula na kunywa na kufurahia, sawa, lakini ni kutokana na mwandamo wao. Sisi na mwandamo wetu pengine. Kwa hivyo kwetu sisi sio yaumun nahr, kwetu sisi inakuwa ni tase. Watu wakatanganyika, itakuwaje? Inajuzu kufunga kwa sababu walfajr wa layali al-ashr, sisi umeandama baada ya wao. Kwa hivyo hakuna mkanganyo wa aina yote. Kwa hivyo ile siku tutafunga, wao kula watasherehekea, sisi tutasherehekea Jumatatu inshallah. Kwa hivyo msidanganyike katika hili masuala yataleta mzozo kwa Waislamu na kuleta mtafaruko katika dini yao. Khudhu minni ashabu al-maqamat, chukueni elimu kwa watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa elimu na aliwapa masuhulia katika mamlaka yanayowahusu Waislamu. Tusiende kinyume nao. Kwenda kinyume nao ni kuleta mtafaruku, na kwenda kinyume nao ni kukanganya umma wa Kiislamu. Waislamu tunasemwa sana kwa sababu hizi ikhtilafa ambazo in kunta aliman, ikiwa alim kweli kweli, wa faqihan, na umechambuka, umeshika elimu ya fiqh, huwezi kuwa ni mtu mukhtalif, mtu ambaye unakhtilafiana na watu, bal an ta'mala bi ra'yi ahli albalad, lazima uwe unatekeleza rai wa watu ambao wamepewa majukumu juu ya masala yenu ya Kiislamu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, sisi tuko 9-20 Dhulhijja, Dhulqa'da afwan, tunaangalia mwezi inshallah utaandama, kwa sababu kama umeandama kule utakuwa mkubwa kule utaonekana. Kwa hivyo tuanze hizi ibada za saumu na tufanye yale ambayo yalikuwa mazuri. Jambo la nne katika hizi siku 10, as-sadaqa. Usisahau kwamba as-sadaqa tudfi'u al-balaya, was-sadaqa tushfi al-marda, was-sadaqa tukaffiru dhunub. Sadaka ambayo tunaona ni dharau, hata kwa shilingi 10, hata shilingi 1 utakapotoa khalisatan lillah kumsaidia mtu au mwenye haja, sadaka aina yote utakaitoa katika masiku haya 10, basi nini Mwenyezi Mungu anakupa ujira wako. La mwanzo balaya, Mwenyezi Mungu atubiiluka anna, Mwenyezi Mungu anakuondoshea matatizo na kukuepushia nayo. Kama kuna mahasadi wanakuandama atakuondoshea nao, kama kuna kijicho atakuepusha nacho, kama kuna majini unarogwa, basi Mwenyezi Mungu atakuondosha. Hiyo sadaka. Nyingine, kama ni mgonjwa unatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu akuponye, basi ile sadaka inafanya kazi. Na pia unapokuwa mgonjwa mtolee sadaka. Na huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, dawu mardhakum bisadaqat, waponyesheni wagonjwa wenu kwa kuwatolea sadaka.
Lakini subhanallah, watu siku hizi wanafanya ugonjwa wa madini, wanafanya ugonjwa wa dini. Kisa hiki ananihadithia mjukuu wa Said Salim Bakhresa alikuwa kwenye boti, ambaye mzee alipokwenda nyumbani akamkuta mmoja katika kiwete mguu umeoza, akasimamisha gari, akamwambia katika watu wake, hebu niletee ambulance haraka. Ikachukuliwa ambulance, akapelekwa mpaka Muhimbili, na kwa pesa yake Bakhresa akasema atatumika kila kitu. Yule mgonjwa alipokuwa akishafanyiwa vipimo, atakufanyiwa operation, kakimbia, kidonda kimeoza. Siku ya pili Bakhresa anapita, anamkuta tena na mzee, si nimempeleka jana? Akaambia mzee, bwana, hata hatuwezi kufanya tena kitu, kakimbia mgonjwa. Kumbe watu wanafanya madili tena, utakuta Waislamu wengine tena kuna mtandao wa madili. Hii ni dhambi. Hata yule mwenye kutoa sadaka mtu anajisuta, mimi nimefanya sadaka, Mwenyezi Mungu anamkubalia vipi? Kwa nini watu wanafanya vidonda vyao na magonjwa vyao kwamba ndio madili ya kupata hela? Dhambi kubwa sana. Waislamu wanafanya vitendo kama hivyo, watu wahusie Waislamu wenzao, si vizuri. Kwa hiyo tunapoambiwa dawu mardhakum bisadaka, watibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka, sisi tukiwa tunacho tutoe, na mnapopewa katika wagonjwa kutibiwa, mkubali kutibiwa. Basi ndugu zangu Waislamu, tukithirishe matendo mazuri katika hizi siku ambazo zinakuja. Hakika mambo mengi mazuri unaweza ukayafanya katika siku hizi. Basi zichume hizi siku ili upate chumo bora Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakayokuandalia siku ya Kiyama. Msisahau pia katika hizi siku 10 kuwaendelea wagonjwa kuombea dua. Msisahau kuangalia ndugu na jamaa. Kuna matatizo mengi sana ambayo Waislamu yanatutokezea, halafu tunasema maisha magumu. Moja katika ambalo nimeliona na nimalizia katika hii khutba ambalo linakasirisha sana, kuona kwamba ndugu wa Kiislamu wanatengana, ndugu baba mmoja mama mmoja wanagombana, wengine wanagombana kwa mambo ya kipuuzi, wengine wanatengana kwa sababu ya kudhulumiana katika mirathi, wengine wanagombana kwa sababu ya familia, mpaka inafikia talaka zimekuwa nyingi, wajane wengi, watoto wanapotea. Nani ataangalia wale ndugu zetu wa Kiislamu? Unakuta mpaka wajane wanakuwa wanaombaomba, mtu anamkimbia mtoto wake, majukumu, alafu yule mama akaenda kufanya machafu kwa ajili ya kumlisha mtoto wake, wewe unaenda kumlaumu. Nani ni chanzo? Wewe pia baba. Watu wanakimbia majukumu, familia za Kiislamu zinatawanyika, familia za Kiislamu zinazidi ufakiri na umaskini, lakini sisi wenyewe ndio tunawafanya hayo. Hatupimi viwango vya matendo yetu. Kwa hivyo hizi siku tuwe wenye kurudi nyuma kwa kutubia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuendelee na tudawe milango ya Mwenyezi Mungu, basi atuhidi, atukufurie dhambi zetu, au atusamehe makosa yetu. Waliotengana katika familia Mwenyezi Mungu awalete pamoja, wale waachana Mwenyezi Mungu awarejeshe pamoja, na waliokuwa hawana waume basi Mwenyezi Mungu awape waume bora, na waliokuwa hawana wake basi Mwenyezi Mungu awape wake bora insha Allah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Hii ni Mtoro TV.